Business Fingers.
Nimemfumania lakini nashangaa ananidai talaka. Nimepigwa butwa, aliyenikosea anadaije talaka. Nimesamehe makosa niokoe ndoa, mwenzangu haelewi, anang'ang'ania kamua kabisa tuende mahakamani. Sikutaka kuimba mambo yangu ya ndani, lakini yamezidi, yamenifika kooni. Nimesikia ndoa nyingi za watumishi ziko matatani, sikujua na mimi yatanikuta. Anointi Amani, mtumishi nitatoaje talaka? Mungu anachukia kuachana, tukiachana tutachafua kanisa, wanaoniamini watajifunza nini? Lakini kang'ang'ana, mke wangu kang'ang'ana, tuende mahakamani nimpe talaka. Najiuliza kosa langu nini? Au sikutakiwa kumfumania? Nimesamehe makosa niokoe ndoa, mwenzangu haelewi. Nimejitahidi sana iwe siri, lakini maji yamenifika shingoni. Hataki kushauriwa na wachungaji, wazazi wangu hata wa kwake wazazi. Sikujua mapenzi mlokole mie, wewe ndo ulonifunza mapenzi. Umenitoa chini mpaka juu angani, unaniacha mwenyewe huku mwezini. Umeshasahau wewe ndo wangu rubani, nitarudije kule chini ardhini? Mtumishi wa Mungu naogopa kuwa ex, ukisikia nyimbo yangu useme wow dear ex. Siku moja mke wangu kamleta mwanaume niliyemfumania naye, kaita wazee na wachungaji, kisha akaanza kufunguka. Mchungaji aliniita ofisini, akanambia natakiwa kuolewa, mume ni Dr. Annton Amani, nisipoteze hiyo bahati. Anointi hawezi kunibishia, ananiheshimu sana mchungaji. Hata kama Anointi hajakufahamu, mtafahamiana huko ndani ya ndoa. Muhimu sisi wazazi tunawafahamu, mtafahamiana huko ndani ya ndoa. Sikuwahi kumpenda Anointi, lakini ninapenda kuwa star. Nikiolewa na mtu mkubwa, nami lazima nitakuwa star. Mambo yamekuwa tofauti, Anointi hataki niwepo kwenye mitandao. Hayo siyo maono yangu, nataka niwe mtu wa fasheni kama Hamisa Mobetto.
Na huyu mwanaume aliyenifumania naye ndo nampenda kweli, ameniahidi kunitimizia ndoto zangu. Kwa hiyo nataka talaka.
Nimegundua ndoa sina bahati nayo, naishi na mtu kumbe hajanipa moyo. Nashusha silaha chini na achana nayo, ni mkosi nuksi, sina bahati nayo. Mchungaji umeniponza, ulisema ni mke mwema, yule unayemjua ni wa kanisani, mimi naenda kuishi naye nyumbani. Wazazi mmeniponza, mlisema ananifaa, anaweza akawa na wapendeza nyie, lakini kwangu hapana. Wachungaji, hebu niambieni, ndoa hii hatutakiwi kuachana, au mnataka tubakie ndani tuchinjane visu na mapanga? Hey, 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 hey. Yesu huyo anarudi, usikose mbinguni kwa sababu ya ndoa. Kama mnayamaliza yamalizeni bila kulichafua kanisa, yani yamalizeni kimya kimya bila kuyapeleka kwa media. Mungu anachukia kuachana, lakini sio kwa hizi ndoa. Wengi tunaishi kwa kudanganyana na kulitia kanisa doa. Kuna ndoa ni mpango wa shetani.
Mabaya. Kama suluhu imeshindikana, basi bora kuachana. Imeandikwa, kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa. Basi kikifunguliwa duniani na mbinguni kitafunguliwa. Mlifunga madhabahuni, mkafungue madhabahuni, kuliko kwenda mahakamani ni kuweka mambo hadharani. Jambo gani linalomshinda Mungu? Wachungaji niambieni. Kama Yesu anasamehe makosa, hili litamshinda vipi? Ndoa za siku hizi si kama zile, wachungaji enendeni kwa roho. Kuna watu wanavaa shela na mimba, ndoa ilishafungwa. Hapo Mungu anawezaje kuhusika? Mbona tunamchefua? Siku hizi wanaume ni wengi, lakini mume ni adimu. Siku hizi wanawake ni wengi, lakini mke ni adimu. Nisiutese moyo, heri nibaki na Yesu tu. La, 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 la. Nisiutese moyo, heri nibaki na Yesu tu. Watu wanasaliti. Nisiutese moyo, heri nibaki na Yesu tu. Watu wanadhalilisha. Nisiutese moyo, heri nibaki na Yesu. Wengine wana HIV. Nisiutese moyo, naogopa. Heri nibaki na Yesu tu. Nisiutese moyo, naogopa. Heri nibaki na Yesu. Watu wanagonolea. Nisiutese moyo, naogopa. Heri nibaki na Yesu. Wengine wana kisonono. Nisiutese moyo, heri nibaki na Yesu. Wengine wana kaswende. Nisiutese moyo, naogopa. Heri nibaki na Yesu. Nibaki na Yesu tu. Nisiutese moyo, heri nibaki na Yesu tu. Bora, bora. Nisiutese moyo, heri nibaki na Yesu tu. Bora, bora. Nisiutese moyo, heri nibaki na Yesu tu.
Baba, mama, mchungaji na wengine ndio waita hapa. Maana hichi kikao nilichoitia hapa mimi ninachokitaka hapa ni talaka yangu. Kwa hiyo mimi nimewaita hapa ili niwaambie kabisa, yani niwaambie wote mjue kwamba mimi nahitaji talaka yangu. Nimechoka kuishi hapa.
Na kwanza ngoja hapo hapo. Hapo hapo. Umesema unasemaje?
Nataka talaka.
Talaka ya nini?
Talaka yangu.
Hivi wewe una wazimu wewe mtoto wewe?
Sina wazimu baba.
Kwa nini? Kwa nini umeamua kusema hivyo?
Simpendi.
Yaani wewe unaamua kuniita kuja kunieleza maneno namna hiyo, mambo ya kijinga kabisa namna hiyo.
Yaani
Alafu na wewe aliyokuambia uje humu ndani nani?
Mimi ndo nimemuita.
Eh?
Mimi ndo nimemuita.
Unamuita kwenye mguu wangu hapa?
Ndio.
Wewe una akili sawa sawa?
Unajua mwanamke akishaamua la kwake huwa hazuiliki. Mwache.
Hivi na wewe ndio tena umeshakuwa na moja naye.
Kwamba ndio, yaani hata ungeshika.
Hayo ndio maneno ya kuongea mbele yangu.
Kama ungeshika bakola, siwezi nikamteketeza mwanangu.
Ah, baba, nilikwambia kabisa kuzaa mtoto wa kike ni hasara.
Mambo
Umeona sasa amevunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Pumbavu sana huyu. Wewe, mimi ningekuwa nishakufyeka.
Tena wewe unyamaze wewe. Wewe
Anyamaze kwa nini? Mwacha ongea, nyamaze kwa sababu gani? Wewe unaona kama unaongea jambo la namna hiyo mbele ya mchungaji, mbele ya mume wako, mbele ya nani, unaongea ongea mambo ya ujinga.
Ametuletea baba. Angalia mwanaume ametuletea, amevaa kaptura utafikiri ni wale askari wa miaka ya 2000.
Ndio mwanaume wangu ni
Baba.
Hii mambo ya hatari kabisa. Haiwezekani namna hii bwana. Usijali mzee wangu.
Mimi nitaua.
Utaongea.
Hebu bakini hapa, umesikia? Ngojea hapa. Mbwa.
Anaenda kuchukua panga. Anaenda kuchukua panga.
Tuongee.
Wewe, panga, unaenda kuchukua panga.
Haiwezi kufanyika namna hiyo.
Na Sikiliza.
Mchungaji, mambo gani
Sikiliza. Wewe, ananchi.